Karibu katika kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa. Mtangazaji wako ni Songwe na mada yetu ya leo ni matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano. Mgeni wetu ni Desa, mfanyabiashara wa chakula kutoka Kariakoo. Karibu sana Desa.
Asante Songwe.
Desa, hivi karibuni ulipitia changamoto kubwa mtandaoni, uzushi kuhusu uchafu katika jiko la biashara yako. Je, ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu sana. Mtu mmoja asiye mwaminifu alituma picha kwenye WhatsApp group letu la wafanyabiashara Kariakoo, ikionyesha wapishi wakipika katika jiko chafu na kudai hapo ni ofisini kwangu. Mauzo yalianza kuporomoka ndani ya muda mchache tu.
Pole sana Desa. Uliamua kufanya nini katika changamoto hiyo?
Niliamua kutumia mitandao ya kijamii kwa njia sahihi. Nikaonyesha video za usafi, viungo bora ninavyotumia na jinsi ninavyopika kwa umakini. Pia nikaweka shuhuda kutoka kwa wateja. Taratibu watu wakaanza kuona ukweli na wateja wakarudi.
Huo ndio msingi wa kweli na matumizi sahihi ya mawasiliano, kutumia mitandao kujenga na si kubomoa.
Kweli kabisa.
Ndugu msikilizaji, kumbuka mawasiliano ni fursa na tuepuke kusambaza uzushi, matusi na udhalilishaji katika jamii.